Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki umewashauri wananchi kujenga utamaduni wa kujitolea damu kwa hiari na sio kusubiri mpaka awe na mgonjwa, kwa kuwa kufanya hivyo si kumsaidia mgonjwa husika. Afisa mhamasishaji wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki Bi Fatma Mjungu ameambia Kurasa leo kwamba kitendo cha kusubiri mpaka kuwepo na ndugu mwenye uhitaji wa damu kinaweza kusababisha kupoteza maisha, kwa kuwa makundi ya damu yanaweza yasifanane.
Ili tuweze kutimiza mahitaji ya damu hapa nchini, tunatakiwa tukusanye chupa 550,000.
Na kwa sasa hali ikoje?
Hali bado tuna uhitaji wa damu. Hali damu tunaendelea kukusanya, lakini bado tunahitaji damu.
Wito wako kwa wananchi ni nini?
Wito wangu kwa wananchi, waondokane katika mfumo wa changiaji damu wana ndugu, bali wajenge utaratibu wa kuchangia damu kwa hiari, kwa sababu damu ambayo unachangia ukiwa na dharura haitamsaidia mgonjwa.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza kuchangia damu katika ofisi za mpango huo leo wameshauri Watanzania kusaidia kwa kujitolea damu ili kuendelea kuokoa maisha ya wale wenye uhitaji.
Mara nyingi sana mtu anaotoa damu katika mazingira hiyo anakuwa katika mazingira ya wasiwasi, moyo unaenda mbio, anapigiwa simu kila mara. Ni vizuri zaidi kutoa damu wakati umeamua tu wewe mwenyewe kwenye ridhaa yako kwamba nijitolee damu kwa ajili ya wenzangu.
Na ushauri wako sasa ni nini kwa wale ambao wanajitolea damu kwa hiari yao?
Ushauri wangu kwa wale ambao wanajitolea damu kwa hiari yao, wazidi kujitolea damu na wajaribu kuwahamasisha watu wengine vile vile waje kujitolea damu.